Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, itifaki ikizingatiwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya wana Kariakoo tunasema asante kwa yote. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa uhai, tunamshukuru Mungu kwa yote yaliyotokea. Tunasema asante kwako binafsi Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuja mapema Kariakoo kutukimbilia. Asante kwa serikali nzima kuja Kariakoo kutusapoti, na tunasema tunakuomba mpelekee Mheshimiwa Rais salamu hizi. Asante kwa kutufariji. Tumeona mengi, tumeona jitihada kubwa mlizokuwa mkifanya, vyombo vyote vya ulinzi, vikosi vyote, na kuwatoa wenzetu hadi jana. Tunasema asante sana. Tukio hili ni tukio la kipekee limetokea Kariakoo, na yote ni mapenzi ya Mungu. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Kuanguka na juhudi za uokoaji zilizofanyika. Taarifa hii itatolewa na Mheshimiwa Waziri William Lukuvi, Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Mheshimiwa Waziri, karibu kwa ajili ya taarifa ya hali ya jengo lilivyokuwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kutoa taarifa ya awali ya tukio la kuanguka kwa jengo katika eneo la Kariakoo na kusababisha madhara kwa binadamu, mali na miundombinu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tarehe 16 Novemba majira ya saa 3 jengo la takribani ghorofa tatu na basement moja lililoko mtaa wa Agri, kata ya Kariakoo, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam liliporomoka ghafla na kusababisha taharuki kubwa katika eneo hilo. Jengo hili lilikuwa likitumika kwa shughuli za kibiashara pamoja na kuhifadhi mizigo na bidhaa, na lilikuwa limepakana na barabara yenye shughuli nyingi sana za kibiashara na usafirishaji. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lilipokea taarifa kuhusu tukio hilo saa 3:11 asubuhi na kutuma wataalamu na magari mawili ya uokoaji kwenda eneo la tukio. Shughuli za uokoaji zilianza mara moja kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama. Vililenga kuwaokoa watu waliokuwa wamekwama chini ya kifusi. Uchunguzi wa awali juu ya chanzo cha kuporomoka kwa jengo hili unaendelea kufanyika kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambayo alitoa jana, na bila shaka wote tulisikia alikuelekeza Mheshimiwa Waziri Mkuu kuunda timu na kuelekeza mamlaka za polisi kufanya uchunguzi, lakini kuunda timu ya kufanya uchunguzi wa uimara wa majengo ya Kariakoo, timu ambayo utaitangaza leo. Tukio hili limesababisha madhara zaidi ya binadamu, mali na miundombinu. Juhudi zinaendelea za uokozi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo sekta binafsi na mashirika, na wadau mbalimbali wamejitokeza kwa orodha ambayo nimekupatia. Wengi sana, mataasisi ya watu binafsi, za dini, serikali wamejitokeza kwa huruma yao kusaidia mambo mbalimbali ambayo yanahitajika kwa shughuli za kibinadamu. Tunawashukuru sana. Serikali inaendelea kuratibu shughuli za maokozi ikiwa ni pamoja na kuchukua hatua za haraka, kuhamasisha na mshikamano na misaada ya dharura ili kufanikisha zoezi hili. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu kule Kariakoo, ofisi ya maafa chini ya ofisi yako Mheshimiwa Waziri Mkuu inayo akaunti maalum ambayo imeshatangazwa na Katibu Mkuu wa ofisi yako, ambayo itatumika na Wasamaria wote na wote wenye mapenzi mema wanaotaka kutoa msaada wa fedha taslimu watatumia hiyo akaunti ambayo iko Benki Kuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu ameelekeza pale, imeandikwa kabisa Kariakoo. Huu ndio uzoefu tumekuwa tunafanya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hata alipotokea Hanang tulikuwa na akaunti hii. Akaunti ni ile ile ya maafa, ila watu tunabadilisha tu kichwa cha akaunti, kichwa cha tukio lenyewe kulingana na mchango unahusika nini. Safari hii tumesema maporomoko ya Kariakoo, wakati ule tulisema Hanang.
Lakini akaunti ni ile ile. Kwa hiyo wananchi wote ambao wanafikiri wamewiwa, wanapenda kuchangia, wachangie kwenye akaunti hiyo na sio vinginevyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jana Mheshimiwa Rais ametangaza takwimu za watu waliookolewa katika madhira haya, na bila shaka ikikupendeza unaweza ukaendelea kusema, pengine kama kuna takwimu najua zimeongezeka leo. Hatua zilizochukuliwa. Serikali kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama imechukua hatua zifuatazo. Kwanza, utafutaji na uokoaji, kutoa huduma ya kwanza kwa majeruhi na kuwafikisha hospitalini, kutoa huduma za kijamii ikiwa ni pamoja na maji, vyoo vinavyohamishika na vifaa vya usafi, lakini kuwezesha upatikanaji wa mitungi ya gesi ya oksijeni kwa ajili ya matumizi ya watu walioko chini ya kifusi kwa jengo lililoanguka na vitakasa mikono kwa timu ya uokoaji na viongozi eneo la tukio, kutafuta vitendea kazi vya utafutaji na uokoaji kwa ajili ya kurahisisha kazi ya kuokoa na kutoa kifusi, kufanya tathmini ya awali ya madhara na kukusanya taarifa kuhusu ya waathirika na hali ya eneo. Wapo washiriki kadhaa ambao wameshiriki, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na wanaendelea kushiriki kwa maelekezo yako na maelekezo ya Mheshimiwa Rais mpaka mtu wa mwisho atakapopatikana ndio shughuli itafungwa. Shughuli haijakoma na haitakoma mpaka tuhakikishe hakuna mtu aliyoko pale. Kwa hiyo wanaoshiriki na walioshiriki ni ofisi yako ya Waziri Mkuu, ofisi ya Rais Ikulu, ofisi ya Makamu wa Rais, ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, ofisi ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Wizara ya Mambo ya Ndani, Wizara ya Afya, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, lakini pia Chama cha Mapinduzi. Jana alikuwepo Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi pale kwenye site, Mheshimiwa Dr. Emmanuel, Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi. Chama cha Msalaba Mwekundu ambao wamefanya shughuli kubwa sana kule na hapa tunawaona. Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Jeshi la Zimamoto, Uhamiaji nimewaona, na Boy Scouts na baadhi ya vikundi mbalimbali vya kiraia, Umoja wa Vijana wa CCM nimewaona pia walikuwepo pale, lakini taasisi mbalimbali kutoka wizara mbalimbali, hata Wizara ya Ardhi nimeiona, Wizara ya Katiba na Sheria nimewaona, Maendeleo ya Jamii, angalau taasisi mbalimbali za wizara za serikali wengi walikuwepo katika site. Vifaa vilivyotumika ni mitambo ya kuchimba na kuondoa vifusi, excavators, matarimbo na vifaa vya kunyanyua vitu vizito, mashine za kukata vyuma, magari ya wagonjwa kutoka sehemu za umma na binafsi, na vifaa vya kisasa vya kuhudumia huduma ya kwanza. Mahitaji muhimu yanayohitajika ni vifaa tiba, madawa, damu, chakula na maji ya uokoaji, mafuta ya dizeli, vilainishi vya mitambo na magari zaidi ya kuondoa vifusi. Lakini hapa tunawashukuru Wizara ya Afya, wako bega kwa bega na shughuli hizi zote kama unavyoziona zinawahusu, kwa sababu wagonjwa wako kwenye hospitali zinazosimamiwa na halmashauri, lakini chini ya Wizara ya Afya. Lakini pia madawa MSD wamekabidhi, lakini kazi inaendelea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hatua zinazoendelea kuchukuliwa mpaka sasa, ofisi yako ya Waziri Mkuu inaendelea kuratibu upatikanaji wa mahitaji kama nilivyoainisha hapo juu. Lakini kwanza tunashauri kwamba wananchi na tunawahimiza kuendelea kuwa watulivu na kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo viko kazini na vitaendelea kuwa kazini mpaka shughuli zote zitakapo kamilika. Tunapongeza pia jeshi la polisi kwa ulinzi ambao umeimarika sana katika eneo lile. Wadau wote waombwe kuendelea kutoa misaada ya kibinadamu na vifaa muhimu ili kufanikisha zoezi la uokoaji. Wananchi washauriwe kukaa, tunawashauri wakae mbali na eneo la tukio ili kutoa nafasi kwa waokoaji kufanya kazi kwa ufanisi na usalama.
Kuwafikia ndugu wote ambao wenye madai ya ndugu waliodhaniwa ni waathirika wanaoendelea kuokolewa. Kuwafikia na kuwatambua ndugu wa waathirika wote waliookolewa na ndugu waliodhaniwa ni waathirika na kupatiwa msaada ya kisaikolojia na kijamii. Kuwafikia waathirika wote na kutoa rufaa stahiki kulingana na mahitaji kwa kadri kila mmoja anayostahili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, orodha ya watu mbalimbali na taasisi ambazo zimejitolea nyingi, lakini orodha hiyo nimekukabidhi. Mbele yako hapa kuna waathirika, kuna ndugu wa marehemu, lakini kuna ndugu walioathirika na wamepona wapo hapa, na wengine ambao nimesha watangaza hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na kukaribisha kusema na wananchi walioko hapa, lakini baadaye tutakukaribisha upite kidogo ili kutoa heshima zako za mwisho kwa marehemu walioko pale. Lakini jana Mheshimiwa Rais alitoa tangazo la watu waliookolewa katika janga hili. Pengine itakupendeza kwa sababu leo unazungumza na wananchi live, labda kurudia zile takwimu ambazo zilitangazwa jana. Lakini jana Mheshimiwa Rais alielekeza wananchi hawa tuhakikishe tunakwenda kuwazika. Kupendeza utaeleza vile vile serikali inafanya nini katika kuwazika hawa marehemu na wale wengine wanaoendelea. Baada ya maelezo haya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa heshima na taadhima, pamoja na yote, Mheshimiwa Rais pia alielekeza utatangaza na kuunda kamati ambayo majina yake bila shaka utayatangaza leo, ni watu gani hao watatekeleza ile kazi ya kwenda kufanya upekuzi wa uimara wa majengo na kazi nyingine, na jeshi la polisi liko hapa kwa maelekezo yale ambayo Mheshimiwa Rais aliyatoa jana. Naomba nikukaribishe rasmi Mheshimiwa Waziri Mkuu. Karibu sana.